Kumwaga. Mwage mumeo, mtoe. Lakini kuna wanawake mume atoka enda kazini, yeye amelala. Mume amwaga, haya mama Abdalla, mimi natoka, jinyosha kitandani, haya tuonana ukirudi. Wewe wajua atarudi yule? Hakuna wanaotoka kwa miguu yao wakaja wakarudi wamebebwa washakufa. Hakuna hivyo. Wajua atarudi yule? Agana naye vizuri babu, eza toka tu hapo bodaboda ba amekwenda. Agana naye, muombee dua, mume wangu nenda salama. Alafu na kuna busu la kumkaribisha mume, kuna busu la kumwaga mume, kuna busu la kumwambia mume na kujali, kuna busu la kumwambia mume na kupenda. Mabusu yako kama 25 hivi. Naam, sina muda tu wallahi, yako kama 25 mabusu. Kuna busu mtu apigwa mpaka la kisigino, ustadhi. Busu la kisigino maana yake wajua ni nini? Hey. Shauri yako weka. Maana kuna wengine hata kubusu hawezi, akibusu kama vile amesunya. Kumbe sasa wampiga busu mumeo la kumuaga, alafu hapo hapo la kumwambia kwamba ni na shauku yako ya kurudi huku nyumbani. Mume wangu nenda salama, usiendeshe gari kwa spidi, bado tunakuhitajia. Na ukifika, ili uitulize roho yangu, ukifika tu nipigie simu ili niwe na uhakika umesomaje. Lakini wewe wamtoa mume, haya haya, basi umerudi una yako. Kina dada nawaambia, mama zangu, dada zangu, mumeo awe mumeo 24 saa. Mume wako awe mume wako masaa 24. Akitoka hajafika kazini tayari ushaisukuma message. Message yasemaje? Maneno mazuri tu, umenifundisha kula tende, sina budi nikupende. Basi la cheka cheka kama naendesha gari na mtoto huyu bwana huyu mtoto akisukuma atanimaliza huyu. Akifika kazini shekhe akutana na message. Yani mume wako usimpe nafasi kule, anakutana na watu wengi, masekretari manini. Akimwangalia sekretari amevutiwa, ngoma imeingia ndandanda, akiangalia kuna maneno mazuri, I love you, I need you, I miss you, I like you, my honey. Basi ili mradi basi akili yarudi huko. Lakini wewe tokea asubuhi ametoka kaza, umekaa waongea na shosti kule, naye anapata nafasi ya kuongea na wengine. Lakini ikiwa kila mara unaye, kila mara unaye, tumia hiyo, usimwache